Ukoma. Ukiwa na ukoma enzi zile ulikuwa unatengwa, maana ugonjwa huu ni wa kuambukiza. Ili usiambukize wengine, niwekwe mbali na watu wengine, ukapambane na hali yako. Sasa ukafika wakati njaa kali ikaingia katika ile nchi, wakahitaji chakula. Na sasa kule kwenye ule watu wengi kwenye ule mji, nao njaa imewapata. Sasa wakasemezana wakiambiana ya kwamba kule mjini kuna njaa, tukienda kule tutakufa tu kwa njaa, na tukikaa hapa njaa pia itatuua. Basi tuenende tukaliendele jeshi la Washami, ili wakituhifadhi hai tutaishi, wakituua tutakufa. Maana kwa vyovyote vile ni kifo kimetukodolea macho. Basi wakasemezana na wakakubaliana, wakaondoka wakaliendea jeshi la Washami. Na kwa sababu waliazimia ndani ya mioyo yao, kwa sababu ni kifo kimewakodolea macho, basi wakae tu wangoje kufa. Lakini wakasema hatutakaa hapa tungoje na kuona vile ambavyo tunakufa polepole, lakini twende, afadhali tukafe mikononi mwa lile jeshi la Washami kuliko kungoja njaa itumalize polepole. Basi wakaenda, na walipokuwa wakienda, Mungu akatembea pamoja nao. Uwepo wa Mungu ukaenda nao, na kadri vile wanavyoenda wale watu wa ukoma, manake miguu yao haiko sawa kama yako vile ilivyo. Kule kutembea kwao basi ikawa kama ni jeshi kubwa linatembea. Jeshi la Washami likasikiza huo uvumi unaokuja wa lile jeshi, yaani wakaona ni vifaru hivi vinatufuata, ni magari haya ya vita ya wanajeshi yanakuja. Wakaambiana, tazama, mfalme wa Israeli ameajiri mfalme wa Wahiti na wa Misri, wamechukua majeshi yao ili waje wapigane nasi. Kwa vyovyote hivi vita hatutashinda. Kwa hivyo wakaambiana, hapa ni kila mmoja ajiponye nafsi yake. Wakatoroka wakakimbia. Kumbe wanakimbia wakina nani? Wanawakimbia kina nani? Watu wa ukoma. Watu wa ukoma wamekuwa jeshi kubwa mpaka jeshi linakimbia. Ni kwa sababu Mungu alikuwa pamoja nao. Ndipo wakasikia kama ni jeshi kubwa linatufuata, wakakimbia. Na wa jamaa walipofika wakaangalia, kweli farasi wamefungwa pale, punda wako pale, wakiangalia na kutazama hakuna mtu. Wakaingia kwa hema ya kwanza, kwa sababu shida yao ilikuwa ni njaa, ikawa ni kwanza washughulikie tumbo zao. Kwa hivyo wakatafuta chakula, wakala chakula, wakanywa vizuri, wakashiba. Waliposhiba wakasema, sasa sababu njaa bado inaendelea, lazima tujiwekee akiba. Wakachukua vyakula wakaenda wakaficha, wakachukua mavazi, ndio nao wawe kila siku unaonekana nao unang'ara, ni wa mavazi wawe nayo, wasionekane vile walivyozoeleka, si ndio? Wakachukua mavazi wakaweka, wakachukua fedha na dhahabu wakaficha, ndio vyakula vikiisha, wako na fedha wako na dhahabu, watauza wapate pesa, vyakula wapate na maisha iendelee. Lakini wakaambiana, leo ni siku ya habari njema, kwa hiyo tukikaa hapa tukinyamazia, basi madhara yatatupata, kwa sababu kule mjini kuna njaa, wacha tukawapashe habari nao waje wachukue vyakula vikotele. Na ukianza hapo mstari wa kwanza na wa pili, mtumishi wa Mungu alikuwa amewaambia kwamba kesho wakati kama huu, basi unga utapatikana tele, vyakula vitapatikana. Na mkubwa wa majeshi akasema kama Mungu angekuwa anatufurahia, si angefungua madirisha mbinguni, hatungepitia majanga haya. Na akamwambia, kwa sababu wewe hukuitii sauti ya Mungu, basi macho yako yataona, yatashuhudia, lakini mdomo wako hautakula. Na kweli walipopewa habari kwenda kule, wakaenda wakaangalia, ni kweli jamaa wamekimbia, wakachukua vyakula na unga ukawa unauzwa rahisi rahisi. Kwa hivyo watu kwa sababu walikuwa wako na njaa kali, kila mmoja anataka apate chakula asije akakosa.
Wakisongamana, yule mkubwa wa majeshi akaanguka na akakanyagwa kanyagwa na akafa. Kwa hivyo akashuhudia na macho yake, lakini mdomo wake haukula. Sasa wewe usiwe kama yule jeshi, usiwe kama yule mkubwa wa majeshi wa kukaidi yale unayoambiwa, sawa sawa, ya kupuuza yale unayoagizwa kuyafanya, wa kwenda kinyume cha yale unayoelekezwa. Maana kwa ukaidi wake huyu mauti ikamkuta kabla wakati wake. Kwa hivyo na wewe ujifunze kuwa mtiifu na mwaminifu na mnyenyekevu, mtu wa kusikia na kuelewa, ili maisha yako isikatike ghafla. Mungu akurehemu. Sawa sawa. Sema sio mimi. Sema sio mimi. Mimi sipatikane katika mambo hayo. Jipigie makofi. Sasa hawa jamaa wanne wenye ukoma, kwa sababu waliamini ndani ya mioyo yao, na baada ya kuamini wakachukua hatua ya imani kwenda. Wakasema afadhali tukafe mikononi mwa wale Washami kuliko kukaa hapa na kutulia tungoje kifo kituchukue polepole. Walipotembea Mungu akatembea pamoja nao. Kwa hivyo na wewe usikae tu ukatulia pale ulipo. Mwalimu anakufundisha sema mimi hili somo hata nifanyeje siwezi, basi umetulia tu umeganda. Lakini chukua hatua ya imani, mwambie kama huyu anaweza kupata 100 za 100, apate 50 za 100, na mimi ni nani nisipate? Ukiambiwa fanya kitu asema mimi siwezi, maana hata kwetu hakuna mtu aliyefanya hayo. Tuko pamoja? Kule kwetu hakuna mtu aliyesoma akafika mbali, kwa hivyo hata mimi niweje siwezi kwenda. Basi umekaa ukatulia. Hata nikisoma nikipita kule kwetu, siwe hakuna mtu akunipeleka mbele. Kwa hivyo unakuja tu kusukuma siku angalau unaonekana kuwa uko shuleni. Lakini kama kuna alienda mbele ni wao, wewe lazima uende mbele. Sawa sawa? Tuko pamoja? Kama hakuna aliyefanikiwa lazima wewe ufanikiwe.